Hello mtazamaji wa Madhabahu ya Ukombozi TV, naitwa Ibrahim Samuel Ngamilo, nipo na mtumishi wa Mungu hapa studio. Moja kwa moja tutakwenda kumsikia yale ambayo siku ya leo alipata nafasi ya kuhudumu na kufundisha neno la Mungu katika kanisa la Sinai Mission International. Utamfahamu majina yake na huduma kwa ujumla, yeye ni nani, atatuambia ujumbe leo ulikuwa unahusiana nini. Moja kwa moja twende kwanza kwenye ibada kamili ilivyokuwa ikifundishwa na mtumishi huyu wa Mungu. Ujumbe wa leo ulikuwa unahusu nini?
Somo letu la leo, urejesho wa ufalme wa Mungu. Yako mambo mazuri. Haleluya. Yes. Yako mambo mazuri ambayo utakwenda kujifunza kwayo. Andiko letu, na natamani vijana walio makini, walio wazuri, wasomaji wa Biblia haraka, basi watakuja kunisaidia au watanisaidia kusoma yale maandiko baadhi, na mengine nitayasoma mwenyewe. Andiko letu la msingi ni katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 10. Na kabla ya kulisoma nitalisoma mwenyewe.
Amina. Mathayo.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Anasema ufalme wako uje. Anapozungumza ufalme wako uje, tunakwenda na ndio nimeanza ndio tunapomaliza. Maana yake kwamba huo ufalme kwanza haupo. Ufalme haupo. Ndio maana Yesu anatufundisha maneno haya, anasema ufalme wako uje, kwa sababu haupo. Haleluya. Ndio maana unapaswa kuja. Yesu anatuhimiza tuombe ufalme wake uje. Aha. Lakini hata kama tunatakiwa kuomba ufalme wa Mungu uje, na tunapozungumza hapa anasema hapa duniani kama huko mbinguni. Yaani panatakiwa hapa pawe kama wapi Jehova? Kule mbinguni. Yaani mbingu leo hatuna haja ya kusema tunataka kwenda juu mbinguni haraka Yesu arudi. Hapana. Kwa sababu ile mbingu tunaweza tukaishusha hapa hapa, alafu tunaweza tukawa kwenye mbingu hapa hapa. Hii ndio maana Yesu Kristo anasema ombeni ufalme wa Mungu uje. Wapi? Hapa hapa. Haleluya. Kwa sababu haupo. Na bahati mbaya Yesu anatuletea maneno haya ni kwa sababu zifuatazo. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 26 ambapo anasema maneno haya, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho chini ya nchi. Anasema
Yes, baada ya kuona haya na mafundisho haya ambayo alikuwa akipata nafasi ya kufundisha ujumbe mzuri sana, twende kumfahamu kiundani zaidi mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Watazamaji wanataka kujua jina lako, unaitwa nani?
Majina yangu ninaitwa Alfred Paulo Msimbe.
Kuna watazamaji wanataka kujua wewe ni mchungaji, askofu au nani?
Mimi ni mchungaji wa kanisa la Mlango Mzuri Saranga Ukombozi, lipo hapa hapa Dar es Salaam.
Mtumishi wa Mungu, ujumbe wa leo uliokuwa ukifundisha ulikuwa unahusiana na nini leo?
Leo Mungu alinijalia neema ya kuzungumzia ufalme wa Mungu na nilibeba kichwa.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuende kwenye sehemu ya pili, maana somo letu linasema urejesho wa ufalme wa Mungu. Maana yake tunazungumza habari ya ufalme wa Mungu kwenye kitabu cha Warumi 14 mstari wa 17.
Warumi 14:17 inasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio. Ndio. Sikiliza. Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Hebu sema si kula na kunywa.
Si kula na kunywa.
Unajua, sikiliza. Hakuna injili ambayo inayohubiriwa iliyo nzuri kama Ufalme wa Mungu.
Ehe. Amina.
Yesu mwenyewe alihubiri injili ya ufalme wa Mungu. Aliwaambia watu, enendeni mkahubiri injili kwa habari ya ufalme wa Mungu. Lakini mwenyewe alisema tubuni mkabatizwe, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alafu wengine wakahubiri wakasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu upo. Haleluya! Na Yesu mwenyewe akathibitisha pale, akasema, sikiliza, tunapozungumza habari ya ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu umeshatujilia.
Ufalme wa Mungu nilikuwa nazungumzia kuhusiana na kitu kikubwa ambacho Yesu Kristo alichotuletea hapa duniani. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye asili ambayo Mungu aliyotuanzishia mwanzo pale Edeni. Edeni tunajua kwamba kabla ya kula tunda, Adam na Eva waliishi kama wako kwenye ufalme, lakini baada ya pale tunaona kwamba mambo yakawa tofauti, na yalipokwenda tofauti, wanadamu tukatengwa mbali kabisa na Mungu, na tulipotengwa mbali kabisa na Mungu, basi hatukuwa na msaada wowote. Ndipo tunaona kwamba swali likaulizwa mbinguni kwamba ni mtume nani kwa hawa wanadamu ambao wataokolewa na hatimaye watakuwa tena watoto wangu. Yesu Kristo akajitoa mwenyewe kuja tena duniani ili kuhakikisha kwamba anaturejesha katika ufalme ule uliokuwa umeharibiwa. Hiyo ndio ulikuwa ujumbe wangu mkubwa, lakini pia msisitizo mkubwa nilikuwa naonyesha maana ya ufalme wa Mungu ambao Yesu Kristo anasema kwamba ombeni ili ufalme wa Mungu uje hapa duniani, hapa duniani pawe kama mbinguni. Sasa Yesu anatupa maneno ya kuomba huo ufalme wa Mungu uje hapa duniani, hapa duniani pawe kama mbinguni, kwa sababu ule ufalme wa kwanza uliondolewa. Sasa tunahitajika kuwa nao, na ufalme huo nimezungumza kuhusiana na haki. Yesu anafafanua ufalme kwamba ni haki. Wanadamu tuishi katika haki, tusiweze kuhukumu kwa dhuluma, na hatimaye tuweze tukatenda katika haki. Wanadamu tuishi katika haki. Lakini pia Warumi inazungumza vizuri kwamba ufalme huo ni amani. Amani, wanadamu tunapokuwa na amani, Tanzania tunapokuwa na amani, ndoa zinapokuwa na amani, basi ufalme utakuwa umerejeshwa. Lakini pia ufalme huo ni furaha. Kwa hiyo Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza kwa habari ya ufalme huo ni nini, maana Yesu alisema ufalme wa Mungu hauwezi kuja kwa kusema kwamba ule pale au una rangi fulani, ila ni uko ndani yetu, ambaye ni amani, furaha na haki. Huo ndio ufalme wa Mungu unapaswa kutawala katika maisha yetu ya hivi siku ya leo. Tunapokuwa na hivyo, maanake Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, anaishi na tutaishi maisha mazuri, na hapa duniani patakuwa kama mbinguni, kwa sababu hapatakuwa na vita, hapatakuwa na vitu ambavyo vyenye migogoro migogoro, na hatimaye tutaishi kwa amani na kwa haki na kwa furaha. Mungu atafurahi, na Biblia inasema mahali penye amani ndipo Mungu alipo. Tunatamani Mungu awe pamoja na sisi kwa sababu yeye ndiye kimbilio letu la kila kitu. Asante ndugu msikilizaji.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Madhabahu ya Ukombozi TV, naitwa Ibrahim Ngamilo. Tulikuwa hapa na mtumishi wa Mungu huyu Paul Msimbe. Alfred anaitwa mtumishi wa Mungu mchungaji Alfred Paul Msimbe wa kanisa la
Alfred Paulo Msimbe. Ni kanisa letu linaitwa Kanisa la Mlango Mzuri.
lina.
Kanisa la Mlango Mzuri Sinai International pale Saranga Ukombozi, tupo karibu kabisa na sekondari. Ukifika pale tutamwabudu Mungu pamoja.
Mtumishi wa Mungu huyu alipata nafasi ya kufundisha neno la Mungu katika kanisa hili la Sinai Mission International hapa makao makuu, katika kanisa hili la Sinai Mission International Kimara Temboni, hapa ikiwa ni makao makuu. Mtumishi wa Mungu amefundisha ujumbe mmoja mzuri sana. Mtumishi wa Mungu, kuna mtazamaji anakutazama muda huu anataka kutiwa moyo, amevunjwa moyo na maneno ya watu. Ni nini ujumbe wako wa kumshauri huyu mtu ambaye amevunjwa moyo na maneno ya watu haji kanisani?
Jambo la msingi la kutambua, ufalme wa Mungu unakuja ndani yetu. Ndani yako wewe uliyekata tamaa, umekata tamaa yawezekana kwa sababu hukutambua ufalme wa Mungu kwamba unao. Lakini kuanzia unaposikia neno hili, naomba utambue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, na ili umwabudu, ili umtegemee. Kwa hiyo unachopaswa kitu kimoja, kwanza hatupaswi kukata tamaa. Biblia imetukataza kukata tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Jambo la msingi tumwabudu Mungu. Mwabuduni Mungu kila siku. Mungu ndio awe wa kwanza, alafu vitu vingine vifuate. Leo tumefundisha habari ya amani, tumefundisha habari ya upendo, tumefundisha habari ya haki, tumefundisha habari ya furaha. Kwa hiyo katika hayo mambo yote manne, wewe unapaswa kujipima, je, unao? Kama hauna, basi utafute kwa bidii, maana ndivyo Waebrania anavyozungumza, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Asante ndugu msikilizaji.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, sina mengi zaidi, twende tukaifuatilia ibada yote ambayo alikuwa akifundisha mtumishi wa Mungu huyu. Ujumbe wote utaupata hapa hapa kupitia channel Madhabahu ya Ukombozi TV. Twende tukaone, je, haya anayafundisha na ujumbe wa kutiwa moyo wewe ambaye umekata tamaa. Kuna mwingine unapitia changamoto ya magonjwa, na mwingine unapitia changamoto ya uchumi. Ujumbe wa leo unaweza kukuvusha. Ni swala la kuamini kwamba Mungu yu pamoja na mimi, na Mungu kupitia ujumbe huu wa leo anaweza kuniponya. Mungu akubariki sana. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Alfred Paul Msimbe, na mimi naitwa Ibrahim Samuel Ngamilo, nyuma studio hapa katika kanisa la Sinai Mission International makao makuu. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amen.
Hapo kuna jambo lingine linaitwa mawazo. Tuangalie tabia inayohusiana na mawazo. Mithali hii ni tabia, tumesoma hapo tayari. Twende kwenye Mithali 12 mstari wa 5.
Mithali 12 mstari wa 5.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, mawazo ya mwenye haki ni adili,
Mawazo ya mwenye haki ni adili. Yaani wewe kama leo hii unamkubali Kristo, alafu mawazo yako yatakuwa ni adili, yatakuwa ni ya thamani. Bwana Yesu asifiwe.
bali ya mashauri ya mtu mwovu ni hadaa.
Yaani wewe ambaye leo hii ukirejeshewa mawazo mazuri, ukirejeshewa mabadiliko ya fikra zako, yaani kwa kweli utalijenga kanisa. Katika Mithali 21 mstari wa 5, soma haraka haraka pale ili niende kipengele cha mwisho kabisa.
Mithali 21 mstari wa 5.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu.
Amen. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu. Yaani sisi tuliokoka tunatakiwa tuwe na mawazo, lakini pia tuwe na bidii ya kufanya kazi. Hayo yanaelekea utajiri tu. Haleluya.
Amen.
Hebu tuende kwenye sehemu ya pili, maana somo letu linasema urejesho wa ufalme wa Mungu. Maana yake tunazungumza habari ya ufalme wa Mungu kwenye kitabu cha Warumi 14 mstari wa 17.
Warumi 14:17 inasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio. Ndio. Sikiliza. Wili, naomba tutulie, tulifuatilie taratibu. Na hapa napenda taratibu kidogo.
Amen.
Nimepatengea dakika 15 tu.
Amen.
Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Hebu sema si kula na kunywa.
Si kula na kunywa.
Unajua, sikiliza. Hakuna injili ambayo inayohubiriwa iliyo nzuri kama ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Yesu mwenyewe alihubiri injili ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Aliwaambia watu, enendeni mkahubiri injili kwa habari ya ufalme wa Mungu. Lakini mwenyewe alisema, tubuni mkabatizwe kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alafu wengine wakahubiri wakasema, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu upo. Haleluya! Na Yesu mwenyewe akathibitisha pale, akasema, sikiliza, tunapozungumza habari ya ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu umeshatujilia.
Amen.
Maana yake katika kitabu, ukisoma kwenye kitabu cha Luka 11 mstari wa 20 alisema,
Luka 11 mstari wa 20 unasema, lakini ikiwa mimi nitatoa pepo kwa kidole cha Mungu, Basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
ndio, Basi ufalme wa Mungu umeshakwisha kuachilia. Kama kuna nguvu ya Yesu anatoa pepo kwa kunyosha tu kidole, maana yake jua ufalme wa Mungu umesha kujia. Lakini mwanzo alihubiri alisema tubuni mkabatizwe kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini hapo anasema kwa kuwa mimi nanyosha tu kidole na mapepo yanapiga kelele, tambueni ufalme wa Mungu umekaribia. Tena ninyi mtafanya makubwa kuliko yale ambayo niliyoyafanya. Manake kama mimi nimenyosha kidole, wewe ukiyatazama mapepo yanaruka, wewe kitendo cha kufika mahali, kama ufalme wa Mungu upo ndani yako, hakuna pepo linalosimama, hakuna majini yanayosimama. Urejesho umekuja, hali yako mpya imekuja.
Amina.
Tunaitaka hali hiyo, tunataka hali hiyo. Ndio maana anasema ufalme wa Mungu umekuja hapa duniani.
Amen.
Sikiliza asemaje? Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuwa kiumbe kipya. Maana yake kwamba vile vitu vyote ambavyo vilivyokuwa havipo sasa vinakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu hicho anasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni jambo la kwanza anasema haki.
Amen.
Yaani maana yake nini? Ufalme wa Mungu hatuna haja ya kuanza kuhangaika. Jamani, tunatendeni kwenye ufalme wa Mungu ni nini? Tujiulize nini? Ufalme wa Mungu, mwambie mwenzako ni haki.
Ni haki.
Wewe sema ni haki, mbona unaleta uvivu?
Ni haki.
Sema haki. Tena sema vizuri haki.
Haki.
Maana ya neno haki, ukiishi katika ni maisha ya kawaida. Ndio maana anasema hawezi kuja ufalme wa Mungu kwa kuonekana kwa macho hivi kwamba ule pale unakuja. Hapana. Kwa sababu gani? Haki inaanza moyoni.
Amina.
Neno lenyewe haki ni Mungu bwana.
Amina.
Maana Mungu ni haki. Haleluya.
Amen.
Sasa tunaposema kwamba ufalme wa Mungu kwanza ni haki, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kutenda haki, tunaposema haki, haki nilikuwa natamani kuzungumza habari ya haki. Haki ni kutenda yaliyo sawa.
Amina.
Yaliyo sawa. Huu ni mfano.
Amen.
Kama maisha yako unatenda yaliyo sawa, manake wewe unakaribia kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amina.
Kama unatoa hukumu iliyo sawa sawa, manake unakaribia kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Manake maisha yako ni ya haki, sio ya dhuluma.
Amina.
Maisha yako yasipokuwa ya dhuluma, maana yake wewe ndio una sasa umeokoka hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo umeokoka nayo kutoka hiyo ya kwanza ya kutenda sawa sawa, hatua ya pili inasema amani. Haki inatoka kwako, lakini huu ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni haki, lakini ufalme wa Mungu ni amani. Hebu sema amani.
Amani.
Je, unayo amani? Tuje tukafikiri ufalme wa Mungu utakurupuka huko na huko na huko na huko. Ufalme wa Mungu unaingia kwako amani. Yaani hata sasa ninapohubiri unajisikia amani. Haleluya.
Amen.
Unapoanza kujisikia amani, ujue ufalme wa Mungu upo ndani yako. Amani. Hebu sema amani tena.
Amani.
Mtu mmoja amesema amani, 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 amani. Amani, amani.
Amani.
Amani, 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 amani.
Amani. Amani.
Tusome kitabu cha Rumi sura ile ya 5 mstari wa kwanza. Namalizia hapo.
Warumi sura ya 5 na ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yaani tukishahesabiwa haki kwamba sasa sisi tunaishi katika haki, basi amani kwetu inakuja.
Amina. Amina.
Maanake hapo ndio ufalme wa Mungu. Somo letu ni ufalme wa Mungu. Urejee Urejesho wa ufalme wa Mungu.
Amina.
Kama unatenda haki, maisha yako unaishi katika haki, lakini pia kama amani ipo, hiyo ni hatua ya pili ya urejesho wa ufalme wa Mungu kwako.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni hatua ya